They want to know, how do you feel to be in Tanzania today?
I am more than excited. I'm thrilled to be here, and Tanzania has welcomed me with such love and such honor. So I'm definitely excited, and also to see the women. So I'm definitely excited to be here.
Ana? Okay. Anafurahi sana na anashukuru kuwaona wanawake wa Tanzania walipomkaribisha Tanzania, na ni furaha iliyoje kuwa mahali hapa siku ya leo.
Sawa, tuna rais mwanamke, tuna rais mwanamke, we have a first president woman in Tanzania. Pengine anatuambia nini na ukihusisha na kongamano hili? Tuna rais wa kwanza mwanamke na yeye amekuja kwa ajili ya kongamano la wanawake, pengine atuambie nini?
Kuna rais? Okay. Yes. Yeah, okay. Okay. They would like to know that we have a first lady president in Tanzania, Mama Samia Suluhu.
Yes.
So they would like to understand, how do you find this in terms of this conference, women conference? What can you say about it?
What would I say about the conference?
Yes, yeah. To the women in Tanzania.
I think it's going to be one of the best experience I think women will have, because whenever God shows up, there's going to be a blessing that will come down that would transform and change people's lives. So I want the women to just be excited and to be ready for what God will do in your life.
Amen. Okay. Okay, ni furaha iliyoje na naamini kwamba Mungu akiwa yupo mahali hapa, na naamini kwamba huu mkutano wa wanawake utakuwa ni mkutano mmoja mkubwa ambao kila mtu ataenda kupokea kile ambacho Mungu amemtayarishia, na ni furaha zaidi kuwa mahali hapa. Kwa hiyo anawashukuru wanawake wote na anawashukuru wote kwa kumpokea siku ya leo. So how are you preparing yourself to support the women in Tanzania?
I've been on a fast. I've been meditating, just praying and just hearing what the Lord would or want to say to all the women in Tanzania that will be coming and showing up on that day.
Okay. Anasema amekuwa kwenye maombi ya muda na amekuwa akimeditate na kumsikia Mungu ana nini kila alichowatayarishia wanawake wa Tanzania.
Sawa, ana tumesikia pia kwamba ni kiongozi wa foundation ambayo inadili na wamama. Tunatamani kufahamu wamama hao ni kwa ajili ya makundi maalum tu ya wamama au ni wamama wote?
Okay, they say they understand that you have a foundation and it's supporting women. So they want to know, is there specific women that you're supporting or is it for all the women?
Well, the foundation supports widows and orphans. But when we're here in Tanzania, we'll be focusing on widows and being able to help them and giving them the needs that's required.
Okay, foundation hii ni kwa ajili ya wanawake wajane na watoto wa, I mean, orphanage ambao hawana wazazi. Lakini maalum hii siku mkutano huu amekuja kwa ajili ya kusapoti wanawake wajane na kuangalia ni mahitaji gani wanahitaji ili aweze kusupport.
Sawa, Tanzania tumezoea kuwa na huduma za kinabii hapa Tanzania zinazoongozwa na wanababa. Sawa, ni nini yeye uzoefu wake katika hiyo karama ambayo anaitumikia na anaenda kufanya nini ila kuambukiza hiyo karama kwa ajili ya wamama wengine wa Kitanzania?
Okay. Okay. They say we understand that in Tanzania we have a lot of prophetic ministry which are run by the male. Now you as a prophet, prophetess, a female prophetess, with your anointing that you have, what have you prepared to support or say to the women or give to the women using your anointed, that God has anointed you and the grace that is work around you? What is that special gift that you have for the women?
Amen. So what I normally operate in is, other than the prophetic, is healing and deliverance ministry. So I break generational curses, and I create a foundation that's unbreakable for people to be able to stand on a rock that's unshakable and unmovable. So that's the foundation that I want to be able to give to women so that they're able to stand on something that can't shake them or break them.
Amen.
Amen.
Sasa yeye anasema kwa karama aliyo nayo, ana karama ya uponyaji na ukombozi, na amekuja ili kwa ajili ya kuvunja zile laana za familia, laana za wanaita generational curses.
Na vile vile kuwapa wanawake msingi ambao watasimama nao wa karama ili kuendeleza jamii na kusimama katika neno na katika hiyo karama aliyobeba atakayowaachia wao.
Pamoja. Sasa pita kwa kule. Simamia kule. Pamoja. Pamoja tuana shida. Simamia kwa kule.
Wewe ndo kwenye nani yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.